Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV.
Bado sheria ya Uislamu hakupewa.
Shekhe Shaweji, umezungumza neno kukopi. Kulingana na bahathi za watu wamefikia kuzungumza kwamba mashekhe wetu asilimia kubwa wa Tanzania hawajafikia kigezo cha kimataifa katika elimu ya dini. Hapa nazungumzia vyuo vikubwa kama Saudia na vyuo vingine, wana minimum entry qualification itabidi uwe na juzuu 8 kama unataka kuchukua kulia tu sheria. Lakini mashekhe wetu wengi wamekuwa wakikwepa kulia tu sheria, alafu wanataka kuzungumzia sheria katika platform hii. Unaona kama wanaizungumza dini bila kujua. Hii unasemaje kuhusu hili?
Katika hilo
Naam.
unajua mas'alatun ilmiya, mas'ala ya kiilmu
Ndio.
ni mas'alatun tawfiqiyya,
Mas'alatu tawfiqiyya.
ni mas'ala ambayo yanaambatana na tawfiki ya Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Mara nyingi huwa tumeshuhudia wanachuoni hawakutoka nje, lakini wanauelewa mpana kuliko watu ambao wametoka nje.
Aha. Kwa hivyo tunataka kusema haya madaraja waliopanga vyuoni, mfano thanawia, unapozungumzia kulia, unapozungumzia al-i'dad al-mutawassita, hivi ni vitu ambavyo kwa mujibu wa tarehe ya Nabii Muhammad havina msingi wowote.
Hivi vitu vina msingi mkubwa sana katika jamii yetu, kutokana jamii tunaweza tukasema imefanya kitu kinachoitwa insilakh. Tukisema insilakh kama vile kitu kujivua gamba, yani. Yaani ni hivi, ulimwengu umeshabadilika. Kwa hiyo sisi inatakiwa tuendane na mazingira. Kwa mfano hata zile video za zamani ambazo walikuwa wanatumia wenzetu waliopita, ukiangalia quality yake na sasa hivi ni vitu viwili different, ndio tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo hivi vitu vina mchango mkubwa, na ndio maana sasa wanachuoni wakakaa wakajihusisha kwamba hivi vitu vinafaa, kwa sababu kwanza ni kurudisha katika asili.
Sheikh Shaweji, unawabeba mashekhe. Sheikh Shaweji, tunazungumzia uzungumzwaji wa sheria ya dini ya Kiislamu bila elimu. Hii ndio kipengele cha swali hasa ni.
Sheikh Ramadhani, ili uone kwamba si wabebi mashehe wetu wa Tanzania.
Naam. Ni utani tu, si kweli.
Nikutajie baadhi ya mashehe ambao wako vizuri sana kisheria hapa Tanzania, na wengine wameshatangulia mbele za haki.
Naam.
Mwenyezi Mungu awaghufirie madhambi yao na mitelezo yao. Kwa mfano ukimchukua marhum Sheikh Muharram Juma Doga, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa sheria, lakini ukimwangalia Sheikh Ali Bwela mtu wa sheria na ni mtu maarufu toka mjini na anafundisha, anatoa mashehe wengi.
Ndio. Ndio. Sheikh Ali. Ndio.
Hao mashekhe kama Sheikh Muharram Msiwanda, Sheikh Twaha Bane, shekhe ambaye ni shekhe ambaye anatambua sheria. Ni kupe kadhia moja tu ambayo nimestaajabu na nimeshangaa kwa Shekhe Twaha Bane. Ameshawahi kununua kitabu gharama yake shilingi milioni 1, lakini ile pesa alikuwa anapeleka kidogo kidogo, hapo mpaka kamaliza na akachukua kitabu chake.
Kidogo kidogo mpaka kamaliza.
Hivi shekhe, kama
Lakini kununua kitabu milioni 1 haimaanishi weledi wa elimu katika sheria.
shekhe, sisi tunawazungumza wanawachuoni wakubwa.
Ukimtaja mtu kama Sheikh Wahabani unamzungumza mwanachuoni mkubwa, yaani jamii yenyewe inamuelewa nani. Labda nafikiri
Sisi jamii yetu, kumradhi, jamii yetu sisi imezoea mashehe kina Muhammad Bachu, kina nani, Sheikh Mziwanda, ni mashehe ambao wanasikilizika katika platform mara kwa mara wakitoa fatwa mbalimbali. Hawa sisi ukitutajia tunakuwa tunakuelewa zaidi, lakini anyway, sawa, tusiende mbali zaidi. Kulingana na muda na kipindi chetu ni kirefu, nadhani kinahitaji maandalizi makubwa baadaye, inshallah Mwenyezi Mungu kupenda, na tutaalika baadhi ya mashehe wengine ili ladha za ilmu mbalimbali. Kwa kumalizia, jamii sasa kwa ujumla inanufaika nini kutokana na swala zima la ustaarabu?
jamii inanufaika kwa kiasi kikubwa sana katika nini hili suala la ustaarabu.
Ustaarabu ndio.
Unajua ustaarabu ni msaada mkubwa hata katika kutengeneza nini? Amani. Uislamu wenyewe sera yake ni amani.
Ndio.
Utakuta neno al-Islam ni istislamu al-amri, kusalimu amri katika vitu viwili, karhan wa tawan. Kwa hiyo maana yake Uislamu wenyewe unahubiri nini? Unahubiri amani.
Amani ndio.
Kwa maana ukizungumza amani, amani haiwezekani ikapatikana bila ustaarabu. Je, yaani ustaarabu sasa, ili utengenezwe ustaarabu kwa lengo la kuipata hiyo amani, ndio kazi ya mashehe, waalimu mbalimbali. Kwa maana mashehe wao wawe wanahubiri ustaarabu ili itengenezeke nini? Amani. Na ndio kazi ya Uislamu.
Ndio.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine tena.
Sallallahu alaihi wasallam. Makarama al-akhlaq. Naam.
Ametumia innama, hii inaitwa kafatu wa makfufa. Watu wataalamu wanaelewa hiko kitu.
Wa lugha.
Kwa maana hakika si vingine nimepelekwa kwa lengo la kutimiza ustaarabu, maana tabia iliyokuwa njema ni ustaarabu, ndio amani yenyewe.
Ustaarabu.
Na utakuta hata serikali inahimiza hivyo vitu, kwa maana tukiishi kwa mifumo ya amani, basi nafikiri mashehe watafika mbali.
Sawa sawa.
Na wewe shekhe anawatambua mashehe ambao wanaijua sheria katika nchi yetu.
Sheria katika mada ni tamu sana, lakini kulingana na muda nadhani si muda rafiki sana. Ulikuwa nami Ramadhan Abubakar Omar Abubakar Ramadhani mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha tarbia, na unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Instagram utatupata kwa jina Sheikh Junja, lakini pia Facebook utatupata kwa jina la Junja TV, lakini TikTok pia utatupata kwa Junja TV. Alamsiki.
Junja TV، إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قنوة Junja TV.